Katika taifa la Sweden, na afya yake imeimarika, ameinuka na anaanza kufanya kazi zake. Hili ndio jambo ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mafanikio ni kuona binadamu wenzetu afya zao zinaimarika, maisha yao yanaendelea kuwa mazuri na wanakabiliana ipasavyo, afya zao zikiimarika. Ndio maana ya kuweka herufi pale 4 kwa ufupi zaidi. Hiyo ni hatua moja muhimu ambayo sisi tumeiweka katika safari ya maisha yetu. Ni vizuri zaidi mtu akajua 4A9 maana yake ni nini. Hili ni jambo zuri zaidi ambalo tungependa kulipatia jawabu, suluhisho katika safari ambayo sisi tunaiona ni vyema zaidi kuifafanua na kuielezea kwa kina ili watu waweze kuondokana na dhiki ya maradhi katika safari yao ya maisha. Herufi ile ya pili pale ni kuonesha ishara ya jina la mama yangu na kumwendelea kumtukuza na kuthamini alichokifanya katika maandalizi ya kunilea kwa ufanisi zaidi katika safari ya maisha yangu. Ndio maana leo nimekuwa ni msaada mkubwa duniani kwa sababu alichukua hatua stahiki na Mungu akabariki hatua hizo. Ndio leo Msigwa yuko hapa, anawasaidia watu wengi, anajulikana na watu wengi. Imekuwa ni msaada mkubwa kwa baadhi ya watu kutokana na thamani yake kwangu. Nimeweka herufi ile niendelee kuthamini na kukumbuka, hata kama hatuko naye, lakini moyo wangu bado uko naye na naamini nitaendelea kuwa hivyo mpaka mwisho wa maisha yangu. Ndio maana nimeweka herufi ile pale kuashiria jina lake, kuashiria mchango wake, kuashiria ushauri wake na mwongozo wake ambao leo unanifanya kuwa ni mtu bora katika maisha yangu ya kila siku, katika safari yangu hii ya dunia. Lakini tisa tuliweka pale, mimi na marafiki.